Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, ni taarifa ambayo kidogo inastua na imestua watu wengi sana.
Yeah.
Kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba unapoongelea WCB Wasafi ni chama la wana.
Na mashabiki wengi sana.
Kama ambavyo watu waga wanasema kwamba chama la wana. Sasa kuna taarifa ambayo si nzuri na imetokea hivi, nadhani ni muda mfupi uliopita, kwamba video ya Cheche kutoka kwake Zuchu pamoja na Diamond Platnumz au Zuchu ambao amemshirikisha Diamond Platnumz imeweza kuondolewa bwana kwenye
Okay. YouTube.
digital platform ya YouTube. Unaona?
Okay.
Sasa kwa kweli kulikuwa na maswali mengi sana kwamba why hii video imeondolewa. Sasa tumeweza kufuatilia kutokana na utafiti wetu tumeweza kugundua kwamba kwanza ukipita kwenye Instagram kule au kwa mtu yeyote ambaye ana link ya ile video au ukipita sasa hivi kwenye Instagram kule kwenye bio ya Zuchu pale utakuta kuna hiyo link ya wimbo au video hiyo ya Cheche hiyo.
Wimbo wa Zuchu. Okay.
Kwa hiyo ukifika pale ukabonyeza ile link, manake itakupeleka moja kwa moja utakuta sasa hivi itakupeleka YouTube na ukifika kule manake ile video hautoikuta. Bali utakuta maandishi ambayo yanasomeka kwamba this video is no longer available due to a copyright claim by Ton Anton.
Ton.
Unaona, sasa huyu ni mtu ambaye jamaa ameleta madai au amepeleka madai kwa wale watu wa YouTube kwamba hiyo video bwana, kuna some materials au kuna vitu ambavyo anavimiliki yeye, au sio?
Ya kwake.
Manake ni vya kwake na vimetumika kwenye ile video. Kwa hiyo kwenye YouTube kuna kitu kama hicho kwamba unakuta labda kama sisi hapa labda kuna video ambayo tumetoa. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye ile video anaamini kwamba ni yake, au sio?
Ni ya kwake.
Anapeleka madai. Akipeleka madai manake wanamsikiliza kwa sababu sasa amepeleka madai na madai yale yanakuwa na uthibitisho kwamba ni hiki na hiki na hiki na hiki na hiki.
Yeah.
Kwa
Wakishathibitisha kwamba kweli ni ya kwako.
ni ya kwako, kwa manake inatolewa, inaondolewa ile video. Kwa hiyo ikishaondolewa manake sasa wale wenye video manake kwa upande sasa wa Diamond na wenyewe wanatakiwa tena na wenyewe wapeleke maelezo kwamba bwana ni A B C D E, hii video ni ya kwetu.
Sawa sawa. Vithibitisho na wenyewe kwamba ni ya kwao.
Kwa hiyo manake watakaposikiliza huku na huku maamuzi yatatoka sasa kwamba je, nani ambaye kaonewa.
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi video manake lazima iondolewe ili wale na wenyewe wapeleke madai yao, au sio?
Madai yao. Sawa.
Kwa sasa kidogo kuna kuaga na tatizo kwa sababu mtu tu anaweza akajitokeza tu akachezea system akadai bwana hii video ni yangu, akapeleka vithibitisho pale vya uongo na nini, video iko imeondolewa.
Ni ya kwangu.
Kuna vitu kama hivyo aga vipo.
Okay.
Sasa tumejaribu pia kufuatilia tukakuta yule jamaa ambaye anahusika pale WCB Wasafi ambaye anahusika na haya mambo ya kuupload YouTube na nini na vitu kama vile kumanage video zote kwenye YouTube, kwenye digital platforms, au sio?
Zote za WCB watu.
Jamaa ameweza kuongea, ameweza kufanyiwa interview na amezungumza kwamba kuna ni kweli hii video haipo, au sio? Imeondolewa, lakini akadai kwamba soon itarudi. Lakini kuhusiana na huyu jamaa anasema kwamba ni mtu ambaye kajitokeza na akapeleka malalamishi kwamba bwana ni ABCDE, amechukuliwa kama hater.
Mtu tu yani.
Unajua kwamba huyu jamaa inawezekana ni yule upande mwingine, upande wa pili.
Okay. Yeah.
Upande wa pili sasa tunafahamu kwamba upande wa pili jamani si tu kwa Harmonize na Alikiba, no. Upande wa pili manake ni mtu ambaye hapendi maendeleo ya huku upande wa mwanzo, au sio?
Hapendi kitu cha mtu fulani. Okay.
Kwa maana yake sasa huyu jamaa yeye amepeleka malalamishi na akaonekana malalamishi yake labda ana mashiko, ndio maana video ikatolewa, au sio?
Okay.
Lakini ni taarifa ambayo kidogo imehuzunisha, lakini hadi sasa hivi audio ipo. Kwa hiyo inavyoonekana ni video ndio ilikuwa ina vitu vya yule jamaa, lakini anavyodai yeye, unaona.
Bado ipo. Ndo ina vitu vya yule jamaa. Anavyodai yeye.
Lakini kuhusiana na audio ipo na hadi sasa hivi bado inafanya vizuri, unaona.
Okay.
Kwa hiyo manake kwenye vitu kama hivi lazima, yani unapokuwa mtu star, unapofanya kazi usitegemee kwamba kazi yako itakuwa na mserereko tu.
Ukubali. Itakuwa ni smooth mwanzo mwisho.
No, hapana. Kwa hiyo kuna sehemu unafika unakutana na changamoto kama hizi.
Sasa mimi nilikuwa nawaza kwamba kumbe hivi hata Tanasha angeweza kusema kwamba kile kipande kile maneno Angeclaim ingewezekana naye au akisema kwamba okay.
Angepeleka ushahidi. Unajua YouTube ni sehemu ambayo inajali haki, au sio?
Kwamba akishasikilizwa, yeah,
Yani sehemu ambayo unasikiliza mtu, bwana imefanya hivi na hivi na hivi na hivi, hajanihusisha mimi na nini, si ndio maana hata Rosa Ree aliweza kumpiga copyright claim na nili Harmonize, au sio?
hajanihusisha mimi, yeah, Harmonize, yeah,
Kwenye wimbo wake wa Nanyora sijui Nanyora sijui akanyora ngai sijui nini, unajua zile.
akanyoa na ngai
Kwa hiyo manake vitu kama hivi aga vipo, na mtu ukipeleka ukapeleka ushahidi, bwana ni hivi na hivi na hivi, basi wanakusikiliza. Lakini sometimes pia mtu tu anaweza akachezea system, au sio?
wanakusikiliza, akaamua tu kuripoti,
Ya, unajua kuna wale wataalamu wa mitandao, tengeneza vijisababu tu vya hapa na pale, ili mradi vionekane vina mashiko, basi anavilipua na ngoma inatoka.
Alafu na ngoma inatoka.
Kwa
Na kwa hiyo ikitokea kwa mfano jamaa huyu hapa akawa yani vitisho vyake vikawa vina mashiko sana kuliko vya hawa hapa upande wa pili kina Diamond, haitarudi tena kabisa.
manake ngoma haitarudi. Lakini kama ngoma ikirudi, manake sasa vita au makosa anageukia kwa yule huyu Tony Anthony, kwamba inavyoonekana ni kwamba yeye sasa kapeleka kitu ambacho ni cha uongo.
Kwa yule jamaa cha uongo ya.
Manake sasa wale WCB Wasafi wakisha shinda, kama ambavyo amesema huyu jamaa kwamba ngoma bwana inarudi soon, na kwa sababu huyu tu ni jamaa ambaye amejitokeza amechezea system na nini, lakini ngoma itarudi soon. Kwa hiyo manake lolote linaweza likamkuta huyu.
Okay.
Manake yeye ndo anaweza akapigwa ile block, au sio?
Huyu jamaa Tony.
Yeye ndo anaweza akapigwa block, manake kama naye ana channel yake au ana nini chake kule kwenye YouTube, manake ndo kinachezea block, au sio?
Okay. Anafungiwa.
Kwa vile vitu
Au wajua wakiomba kwa mfano Wasafi wakasema sasa kwa mtakuwa mtupe fidia yoyote, inawezekana kulipwa kweli? Yaani wameshinda kesi, yani wameshinda kesi.
Sasa nani atoe fidia?
Unajua watu okay.
Sidhani kama kuna mambo ya fidia. Sema ngoma itarudi na ngoma itaendelea kufanya vizuri. Na ndio maana kwa mfano labda Harmonize Uno.
Sawa. Yeah.
Harmonize Uno kipindi inatoka kwa ilipigwa na Magix Enga, au sio?
Magic, okay. Magic Finger, yeah.
Yenyewe sijui ilirudi ikaanza upya kitu kama hicho. Ilianza upya au ilianzia, kuna zingine ambazo unaweza ikatoka, ikitoka ikija kurudi, manake inaanza zero.
Sio kwamba ilianzia pale pale. Inaanza zero. Views zero.
Views zero. Kwa maana yake kama ulikuwa video imechapa mwendo labda ina views milioni 5, 6, milioni 2.4, manake inaweza karudi zero au ikaanzia pale pale.
Mamilioni kama huyu hapa. Huyu hapa alikuwa na milioni 2.4. Aye.
Kwa hiyo lolote linaweza likatokea.
Maanake na kishaanzia zero ngoma haitatembea tena kwa sababu watu kwa wameshaiangalia. Yaani
Manake mtu wale wa mwanzo wale kwanza ndo aga mashabiki.
ndio mashabiki.
Alafu wale sasa wengine wale wanaofuata aga ni watu ambao sio mashabiki ila
Anatokea moja moja anaangalia, amevaa hivyo moja moja.
no, mtokea anaangalia.
Sasa yani kuwapata tena wale ambao kama ndani ya siku moja kwa mshafisha 1 milioni. Sasa kuwapata tena kama wale inakuwa ni kazi sana sana.
Nikasheshe sana. Kwa maana yake ile swala aga lipo, unaona? Kwa hiyo kuna wajuzi wa mitandao unakuta wanachezea na nini, so sometimes pia inakuwa haipendezi. Kwa hiyo ni chuki tu. Mtu unakuta ameumbiwa roho mbaya.
Ya sawa.
Unakuta yani mtu ameumbiwa roho mbaya. Kwa hiyo anapoona mwenzake labda ana kitu ambacho kinamfaidisha, yeye ana mind, anachukia, anafanya nini, lakini ni kitu ambacho jamani sio kizuri.
Ana mind, anachukia. Sio kizuri kabisa.
Kuwa na roho iliyojikunja sometimes pia inakuwa sio poa.
Unamwombea mwenzako mabaya kwamba mbona ameenda kwa spidi sana, yani mimi hapana, acha nifanye hiki ili kumrudisha nyuma. Sio vizuri kiukweli, maana yake unampotezea maisha mwenzio.
Sio vizuri.
Sasa hapo Zuchu kama sio kumpoza poza, tulia tu, hii ngoma itarudi, maana sio amesha panic, huwezi jua sio analia, labda hata ana stress za kutosha, unaona, sio vizuri kiukweli.
Yeah. Anaweza kapanic yeye. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.